Nami sasa neno la asubuhi ya leo, Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Mimi napenda sana kuhubiri Agano la Kale. Kumbukumbu la Torati sura ya 31. Kumbukumbu la Torati sura ya 31, tutasoma mstari wa 9 mpaka wa 13. Kumbukumbu la Torati sura ya 31 mstari wa 9 mpaka wa 13. Biblia inasema, Musa akaiandika Torati hii, akawapa makuhani wana wa Lawi waliolichukua sanduku la agano la Bwana na wazee wote wa Israeli. Musa akawaamuru akasema, mwisho wa kila mwaka wa saba, watu wakati wa maachilio, wakati ulioamriwa wa sikukuu ya vibanda, Israeli wote wafikapo ili kuonekana mbele za Bwana Mungu wako mahali pale alipopachagua, uisome Torati hii mbele ya Israeli wote masikioni mwao. Wakusanye watu, wanaume na wanawake na watoto na mgeni wako aliyepo malangoni mwako, wapate kuisikia na kujifunza na kumcha Mungu Mungu wenu, na kuangalia kutenda maneno yote ya Torati hii. Na watoto wao wasiojua wapate kusikia na kujifunza kumcha Bwana Mungu wenu siku zote mtakazokaa katika nchi mnayoivukia Yordani ili kuimiliki. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako la uzima, na wewe uko tayari kusema na sisi kupitia neno hili. Roho Mtakatifu uliyepo katikati yetu, endelea kutuhudumia Bwana, ukitufundisha na kutuhekimisha. Ninakubariki, ninakuinua katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Asubuhi ya leo tunaenda kuongea mambo machache tu ya kujikumbusha. Kichwa cha habari nimesema kanisa na maadhimisho ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Kanisa na maadhimisho ya miaka 85 ya uwepo wa TAG nchini Tanzania. Tunaenda kuyaangalia kwa sababu tunaenda kwenye uamsho. Tatizo mmoja, mimi ni mwalimu wa chuo cha Biblia. Nimefundishwa kuhubiri jumbe za nyakati na majira na matukio. Sasa kanisa letu liko kwenye maadhimisho ya miaka 85 na wengi wetu hatufahamu ukweli. Hatujui tunaadhimisha nini. Hatuelewi. Hata watu wakisimama wanasema maadhimisho, hatuelewi. Lakini maadhimisho ni kukumbuka, ni kumbukumbu ya mambo yaliyopita ambayo yanatusaidia kutupa dira ya kuendelea mbele. Na mara nyingi tumeadhimisha hata kuzaliwa kwetu, si ndio eh? Mwezi huu wa 4 kuna watu wameadhimisha birthday, si ndio eh? Mwaka huu tena kuna watu wataadhimisha miaka kadhaa ya ndoa zao, si ndio eh? Kwa nini tunaadhimisha? Kwa nini uadhimishe kuzaliwa? Kwa nini unaadhimisha kuzaliwa? Kwa nini unafanya birthday? Na ubaya, birthday huwa zinafanyika majumbani. Sijawahi kumuona mtu analeta sadaka ya shukurani kwa ajili ya birthday jamani. Yuko kweli aliyewahi kusema mimi leo nasherekea birthday yangu, naenda na sadaka ya shukurani kanisani? Huwa tunakata keki kule majumbani, tunaita na jamaa na marafiki, si ndio eh? Na ninamshukuru Mungu, miaka hii ya karibuni kanisa letu watu wanaadhimisha miaka ya ndoa zao.
Ikifika 25 wanaadhimisha, 40, 50 na kuendelea. Kwa nini wanafanya hivyo? Wanafanya kumbukumbu tangu nilipozaliwa, leo nina miaka 65, nimetembeaje na Mungu? Mungu amefanya nini kwenye maisha yangu? Nimefikisha miaka hii mpaka naweza nikaona na watoto wangu, nikaona na wajukuu. Ni kipindi cha kukumbuka miaka 65 iliyopita nilikanyaga juu ya uso wa nchi kutoka tumboni mwa mama yangu. Kwa ninamshukuru Mungu kwa hilo. Ninahesabu wengine walishakufa, wengine hawako duniani, lakini mimi nimefikisha hiyo miaka. Kwa hiyo huwa tunamshukuru Mungu tunapoadhimisha birthday zetu, hata tunapoadhimisha ndoa zetu. Nafikiri ikifika 26 takuwa na miaka kama 40 hivi ya ndoa yetu. Nafikiri lazima nimshukuru Mungu. Kwani ndoa ngapi zimevunjika? Wangapi wameachwa wajane? Nikifikisha hapo, kama sijarudi nyumbani, nina haki ya kukumbuka siku ile tarehe 8 mwezi wa 6 1986 nilipokabidhiwa kwa John Msembe kama mke. Nimshukuru Mungu. Haleluya. Maadhimisho sio kitu kidogo kama tunavyofikiria. Sasa maadhimisho ya wapagani ni tofauti na ya kwetu, si ndio eh? Sisi huwa tunamwadhimisha Mungu kwa kumshukuru, kwa kumuinua, kwa kumtukuza. Ukweli tunakumbuka au tunaadhimisha kwa ajili ya kumshukuru Mungu, huwa hatunaga kingine, kuona matendo makuu ya Mungu. Sasa mimi nimeona nikufungue tunaposema maadhimisho ya miaka 85 uelewe ni kitu gani. Hata ukimuona askofu wetu mkuu anaanguka chini, anagaragara, anamtukuza Mungu, usimshangae kama alivyofanya pale Atlas. Wengine walimshangae, huyu baba vipi? Lakini alikuwa na maana yake, akiona kanisa lilivyotoka Igale 1939 mpaka leo 85, mambo mengi makubwa Mungu ametutendea. Na Kumbukumbu 10:21 anasema, Bwana ndiye sifa yako, Bwana ndiye Mungu wako, maana amekutendea mambo makuu ya kutisha uliyoyaona. Kwa nini? Kwa macho yako. Kwa hiyo ukimwona askofu wetu anaanguka, analia, anagaragara, anamshukuru Mungu, ni kwamba ameona matendo makuu ya Mungu katika maisha ya kanisa letu. Sawa eh? Na maadhimisho yako kwa ajili yenu vijana, sio kwa ajili yetu sisi wazee. Maana nyie hamkuwepo wakati TAG inazaliwa, hata mimi sikuwepo, lakini nimetembea tembea nayo. Maana wakati tunasherekea miaka 75 mimi nimesherekea. Wakati tunasherekea 80 nimesherekea. Nani walisherekea 75 ya TAG? Ah, wewe si mzaliwa wa huko kwa baba yako. Haleluya. Wote karibu wote ni Mwanjoka na Jose ndio walisherekea 75. Kwa hiyo wanajua kidogo utamu wa maadhimisho, eh? Uzuri wa kuadhimisha. Wangapi walisherekea 80? Watakuwa wale wale. Wangapi walisherekea 80 kwa uaminifu kabisa? Kwa hiyo sisi tuliosherekea tunajua uhondo na utamu wa kumwadhimisha Mungu, utamu wa kuadhimisha miaka 85 ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Haleluya. Haleluya. Huwezi kumwambia Bwana ni sifa yako, Bwana ni Mungu wako, kama hujui matendo makuu aliyoyafanya kwenye msululu mlolongo wa maisha yako. Ni lazima uyaelewe. Kwa sisi hapa tulipofika tuna haki ya kumwadhimisha Mungu. Kwa hiyo Kumbukumbu ya Torati ni mojawapo ya vitabu vitano vya Musa, na mwandishi ni Musa yeye mwenyewe. Anaandika Kumbukumbu la Torati kulifanya agano lililotolewa pale kwenye mlima Sinai kwa upya, akiwaagiza wana wa Israeli wakumbuke kufanya watakapokuwa wameingia kwenye nchi mpya, maana walikuwa karibu sana na kuvuka Yordani waende Kanaani. Sasa anawakumbusha, anawaambia kwenye sura ya 31 ameshaandika Torati, ameikamilisha, ni samare ya vitabu vingine vitano. Anawaambia alipomaliza akawapa makuhani wale wana wa Lawi wachukua sanduku la Bwana na wazee wote wa Israeli. Anawaambia kitabu hiki kitasomwa kila mwisho wa mwaka wa saba. Wana wa Israeli mwaka wa saba, siku ya saba ilikuwaga ni Sabato. Mwaka wa saba ni Sabato. Na mwaka upi tena? 49. Jubilee. Kwa kila baada ya miaka 7 ni lazima hii Torati iweze kusomwa. Wana wa Israeli wasikilize. Anasema kabisa kwamba wakusanye watu, wakusanye wanaume na wanawake na watoto na hata wageni, ili wasikilize hili neno na kujifunza kutoka kwenye Torati, wajue kumcha Mungu. Haleluya. Sisi ni miaka mitano mitano. Tangu tuliposherekea mwaka wa 75 tuliamua, halmashauri kuu iliamua ikasema kila baada ya miaka 5 tusherekee uzaliwa wa Tanzania Assemblies of God hapa nchini kwetu. Na ndivyo tunafanya. Miaka 75 tulisherekea kule Mbeya. Mimi nakumbuka nilikuwa Nairobi, niliumia, lakini ilikuwa inarushwa live, kwa hiyo tulikuwa tunasikiliza. Mwaka 2019, miaka 80 tulisherekea Arusha. Nilikuwepo live, niliona utamu wa kusherekea, niliona uhondo wa kusherekea, nilimshukuru Mungu, nikamwambia Bwana asante, hata nimeona hii miaka 80. Leo hii ni miaka 85, mwaka huu wa 2024 tunaenda kumsherekea Mungu wetu. Tunaenda kumsifu Mungu na kumshangilia. Tunataka kuwaambia vijana wetu na watoto wetu na nyie mliookoka miaka ya karibuni, tuwaambie historia ya Tanzania Assemblies of God, tuwaambie matendo makuu aliyoyafanya Mungu, tuwaambie jinsi Mungu alivyotembea na kanisa kutoka kule Igale mpaka leo limetawanyika Tanzania nzima, na mambo makuu yaliyotokea, ili muweze kujifunza na kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu na kumpenda Mungu na kumtumikia Mungu. Usipojua uzuri wa Mungu huwezi kumpenda Mungu. Samahani kama ulitegemea ujumbe mkubwa sana, ndio ujumbe alionipa Mungu leo, kwamba nikwambie kwa nini tunasherekea, ili muelewe wanangu. Siku ya tarehe 28 hata ukiweza kulia ugaragare, unajua unachokililia ni nini, unajua unachochekea ni nini, unajua unachokishangilia ni nini, kwamba tumetoka wapi, tuko wapi na tunaenda wapi. Ndio lengo. Kwa hiyo hawa waliambiwa kwamba wakisomewa ile Torati, wanaume wote, wanawake na watoto na hata wageni waliotutembelea na wao leo walioko MGI wataelewa, watatoka kwa nini tunafanya maadhimisho. Kwa hiyo ili waweze kujifunza kutoka kwenye Torati.
Wauelewe ukuu wa Mungu, wauelewe upendo wa Mungu. Na ilikuwaga ni maadhimisho kweli kweli. Walikuwa wanasimulia Israeli historia ya wana wa Israeli tangu walipoanza kule Misri, jinsi walivyotembea jangwani, jinsi Mungu alivyowaponya, jinsi alivyowalisha, jinsi alivyowapa maji. Walifurahia, wakamshangilia Mungu. Ilikuwa ni siku ya kusomewa Torati ili wasikie, wajifunze. Wajifunze kufanya nini? Wajifunze kumcha Mungu, wajifunze kumpenda Mungu, wajifunze kumtii Mungu, wajifunze kumheshimu Mungu na wajifunze kumtumikia huyu Mungu. Tusipowaambia watoto wetu, ndugu zangu akina Mhando, kile tunachokiamini, vile tulivyotembea na Yesu, hatutarithisha kizazi hiki Mungu wa kweli tunayemcha na kumwabudu. Ni lazima tuwaambie. Haleluya. Mtoto asiingie kanisani anashangaa shangaa, ajue tumetoka wapi. Wana wa Israeli waliambiwa watakapowauliza watoto, mtakapokuwa mkifanya hii Pasaka, waambieni ndivyo Mungu alivyotutoa Misri kwa mkono wenye nguvu. Wajue jinsi gani Mungu aliwakomboa, jinsi gani Mungu aliwatoa Misri akawaleta kwenye nchi ya Kanaani. Wakivuka Yordani wanaambiwa okoteni mawe 12 kila kanisa, kila taifa. Mtakapofika, mtakapolala, yakusanyeni mawe hapo. Watoto watakapowauliza, muambie haya mawe yanadhihirisha ukuu wa Mungu, uweza wa Mungu, jinsi alivyotuvusha Yordani wakati kuna mafuriko, tulipita kama kwa nchi kavu. Watoto wanahitaji kusikia ukuu wa Mungu wetu, uweza wa Mungu wetu. Usiseme tunaendaga kanisani, unakwendaga kufanya nini? Waambie watoto wakuelewe. Haleluya. Kwa hiyo na jinsi pia watoto waweze kumtumikia Mungu. Kwa sisi tunaadhimisha uwepo wa miaka hiyo 85, tunataka kusikia, kujifunza historia ya kanisa letu tangu ilipoanza mwaka 1939 kule Mbeya Igale. Na maadhimisho yetu yanafuata jinsi kanisa lilikoanzia, lilivyotembea na kuzagaa. Maadhimisho ya kwanza tulifanyia Mbeya kwa sababu ndio kanisa lilianzia kule. Moto ulipotoka Mbeya, chuo cha Biblia kikaanzishwa kile cha Itende, siku hizi kinaitwa Southern Bible College, Itende Mbeya. Ndio ilikuwa kichocheo cha uamsho kwenye nyanda za juu kusini. Moto ukatoka hapo ukaruka ukaenda kaskazini, mikoa ya wapi? Ya Arusha na Mbeya, ikaja na Singida pale na wapi. Lakini hiyo nayo chuo cha Biblia kikaanzishwa Arusha kwa ajili ya kuchochea moto uendelee kaskazini. Ndio maana maadhimisho ya pili tulifanya Arusha, tulizindua huko. Hata ya kwanza yalizinduliwa kule kule Mbeya, halafu na ni kilele kule kule, na Arusha yalizinduliwa Arusha. Kumbuka mwaka ule tulivaa suti nyeupe ambazo sasa hivi wanavaa Wasimiku, tukimshangilia Mungu mkuu. Sasa mwaka huu imezinduliwa huku, maana baada ya kutoka kaskazini uamsho ulishuka pwani huku Dar es Salaam. Kwa hiyo tumezindua hapa na kilele kitafanyika hapa uwanja wa Taifa. Haleluya. Walimu watoto hapa hawapo, lakini nimejua watoto 10 wanatoka kwenye kanisa letu kwenda kwenye halaiki ya watoto kwenye maadhimisho. Naomba watoto wapelekwe. Naomba watoto wapelekwe. Watoto 10 WWK hatuwezi kushindwa kuwasafirisha. Niwaambie ukweli wanawake. Watoto wakamsikie Mungu wetu, watoto wakasikie historia, wasikie matendo makuu ya Mungu. Ndio kanisa la leo.
Watumishi wa kesho hawa, na ndio maadhimisho yanawalenga wao. Kwa hiyo tutasikia kanisa, historia, tutawasikia waanzilishi akina Podia Mholiness yule akaanzisha kanisa, baadaye akaliachia mikononi mwa Assemblies of God, na sisi tukakabidhiwa. Tunawaona wazee wetu akina Mwambipile, kina mzee Mpayo na kadhalika na wengineo. Tunawasoma. Mimi nikiwasoma hawa, na baadhi yao nimewaona kwa macho yako. Mimi nimesoma Mbeya, kwa hiyo nimewaona baadhi yao, huwa nikiwakumbuka namshangilia Mungu. Kumbe hawa watu ndio sababisho la mimi kuokoka. Wangeliikataa Injili nisingeokoka, wangefanya ubivu tusingeokoka, Injili isingeendelea. Wengine walitembea kwa miguu mpaka Malawi kwenda kutafuta wamishonari kwa ajili ya kuja kulichunga kanisa letu la Tanzania. Kwa hiyo mimi nikikumbuka hivyo huwa kwenye maadhimisho namshukuru Mungu sana. Katika maadhimisho haya tutatiwa moyo upya kwa kukumbushwa kuendelea kumcha Mungu na kumpenda Mungu. Tutawasikia wazee wetu akina Lazaro walivyoipokea Injili kule kaskazini, walivyoteswa, na kwetu kwa Wachaga kule zamani zile, ukiokoka ukungwi unapigwa kanisani, kengele inalia ikiashiria kuna mtu amekufa. Ndivyo alivyofanyiwa mzee wetu, lakini yuko hai mpaka leo na anaiona miaka 85. Waliteswa, lakini walivumilia kwa kusikia historia yao. Ninatiwa moyo, nipite nipitapo, nitamshangilia Mungu, nitamtukuza Mungu, sitamwacha. Paulo alisema hakuna la kunitenga na upendo wa Mungu. Tutasikia askofu wetu wa kwanza Tanzania, askofu wetu wa pili Tanzania, askofu wetu wa tatu Tanzania, na mambo yaliyofanyika makubwa katikati ya maongozi yao. Tunatiwa moyo. Ndio maana tunataka usherekee ukiwa unaelewa. Hata mpagani akikuuliza, mbona leo mmevaa kofia nyeupe? Mbona leo mmevaa t-shirt? Mbona leo mmevaa vitenge vimeandikwa 85 anniversary? Ni nini? Waambie tunasherekea kuzaliwa kwa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, na tunamrudishia Mungu sifa na shukurani kwa matendo makuu aliyoyafanya. Usiseme leo tu kuna, nafikiri kuna pilau. Hiyo ni kidogo sana kwenye kusherekea. Pilau tutakula baada ya kumwadhimisha, baada ya kumtukuza, baada ya kumrudishia Mungu sifa na shukurani kwa matendo yake makuu. Kwa hiyo elewa, tunaposema maadhimisho, usichukue kitu kidogo, chukua ni kitu chenye impact kubwa kwenye maisha yako ya Ukristo. Kichukue hivyo kwamba ni kitu kinachoweza kukutoa hapa ulipo kikakupeleka mahali pengine, kikakufikisha mahali pa utukufu, maana tunainuliwa utukufu baada ya utukufu. Tunaamshwa na kuchochewa mioyo yetu na roho zetu. Pia tunakumbushwa, wenzetu walikuwa wanakumbushwa hivyo vitu kwamba Mungu amesema mtakapofika kwenye nchi ya Kanaani msioane, msiwape watoto wenu wake wa mataifa, msifanye hiki, msifanye hiki. Walikuwa wanahuishwa. Na sisi tunaposherekea miaka yetu 85 tunauishwa upya nia ya moyo wetu, tunahimizwa sasa kukaa sawasawa na huyu Mungu aliyetenda matendo makuu ya kanisa letu. Na pia watoto wetu wanawezeshwa kusikia na kujifunza historia ya kanisa lao. Watoto wetu Na vijana wetu, na we ambaye ndio umeokoka, ulikuwa hujawahi kusikia historia, utasikia historia, halafu utajifunza kumcha Mungu, kumpenda Mungu, kumtii Mungu na kumtumikia Mungu. Twende Zaburi ya 78 kwa ajili ya watoto wetu. Zaburi ya 78 inatuhimiza kuwaambia watoto wetu historia ya mambo ya Mungu. Anasema, enyi watu wangu, sikilizeni sheria yangu, tegeni masikio kwa maneno ya kinywa changu, na nifunue kinywa changu kwa mithali, niyatamke mafumbo ya kale, mambo tuliyoyasikia na kuyafahamu, ambayo baba zetu walituambia. Hayo hatutawaficha wana wao, huku tukikiambia kizazi kingine sifa za Bwana na nguvu zake na mambo yake ya ajabu aliyoyafanya. Maana alikaza ushuhuda katika Yakobo na sheria aliiweka katika Israeli, aliyewaamuru baba zetu wawajulishe wana wao, ili kizazi kingine wawe na habari. Ndio hao wana watakaozaliwa wasimame na kuwaambia wana wao, wamwelekee Mungu tumaini lao, wala wasiyasahau matendo makuu ya Mungu, bali wazishike amri zake. Yale tuliyoyasikia wakituambia habari za huyu Mungu mkuu, Mungu anayeokoa, Mungu anayetenda miujiza, Mungu aliyelitoa kanisa letu Igale, limeenea Tanzania nzima leo. Kutoka kanisa moja Igale, leo tuna makanisa 15,880. Kutoka lile tuwaambie watoto wetu, ili wakisikia waweke matumaini yao kwa Mungu, wamjue Mungu wao wa kweli. Na sisi tutayasema kwa watoto wetu yale tuliyoyasikia kwa kina Lazaro, tuliyoyaona kwa kina Mpayo, tuliyoyasikia kwa kina Mwambipile, tuliyoyasikia kwa kina Mwanisongole, tunayoyaona kwa Mtoka Mbali, tunawaambia watoto wetu ili na wao wakakiambie kizazi chao. Kwa nini? Wawe na matumaini, wajifunze kumcha Mungu, wajifunze kumpenda Mungu. Unajua hadithi zinajenga, hadithi zinafundisha. Kama kuna fundisho linalokaa na kuzama ni kumsimulia mtu hadithi ya kitu fulani, hata isahau kabisa. Kwa hiyo sisi tunapoadhimisha maadhimisho, tunataka hawa watoto wetu tumaini lao limwelekee Mungu. Mhubiri wa asubuhi amenifurahisha, ameubariki moyo wangu. Akasema yeye mama yake alikuwa mchungaji, kwa alijifunza fungu la kumi kutoka kwa baba yake, alijifunza kutoa sadaka kwa baba yake, alijifunza kugawa hela kwa hekima kutoka kwa baba yake. Anasema baba yake alikuwa akipata hela anazileta mezani. Cha kwanza anasema fungu la kumi ni hizi hapa, sadaka ni hizi hapa. Haya ndio anaingia kwa watoto kuwagawia ya shule na kadhalika. Kwa hiyo kutokana na kuona yale amejifunza, na leo anatusimulia sisi na anawasimulia na watoto wengine. Ninaamini kuna wazazi walibadilika asubuhi waliokuwepo hapa, wamejifunza kitu kwamba watoto wetu wajue hela ya fungu ya kumi ikitengwa kwa uwazi, ili wanapokuwa na wao wamtolee Mungu mafungu ya kumi, wasiwe wezi, sawa eh? Kwa hiyo kufundisha watoto kunafaa sana. Lakini ndio huyu Mungu aliyewaambia wana wa Israeli, yale mliojifunza kwangu mwafundishe watoto wenu kwa bidii, ili wajue kunicha mimi, wajifunze kunitumikia mimi. Kwa hiyo kwetu sisi tunaposherekea tuna sababu, ndugu yangu. Nishukuru hata ukitoka useme leo Mama Msembe hajahubiri kitu leo.
Yaani mimi kwangu nimebarikiwa, maana ninajikumbusha habari za historia ya kanisa langu, kwa sababu ninajua tulikotoka, ninajua tulipo. Wengine mmekuta makanisa elfu kadhaa. Mi wakati nimekuja kidato cha 5 mwaka 79 Dar es Salaam, yaani hadi kulikuwa na makanisa 4. Nilikuwa nalijua kanisa la wapi lile? Kinondoni, Buguruni, wapi tena kwingine? Ilala kwa mzee Titus, kwingine bado Temeke. Ndio yalikuwa makanisa yale ya TAG. Sasa mimi ukiniambia miaka 85 sina kitu cha kumshukuru Mungu, kwa kweli sikuelewi. Kutoka makanisa 4 leo hii Dar es Salaam, jimbo letu tu lina makanisa 147 la Mashariki Kaskazini. Nitaacha kumshukuru Mungu? Nitaacha kumtukuza Mungu? Huwezi kumshukuru wakati wa maadhimisho kwa sababu hujui kilichopo ndani ya maadhimisho. You don't know the content of what we are going to celebrate. That is the reason. Lakini ukijua kilichopo ndani ya maadhimisho, nakwambia ni kila siku utanena kwa lugha, utamshangilia Mungu, utamtukuza. Mimi nikipita Dar es Salaam, nikipita hapa nakuta kanisa, nikipita hapa nakuta kanisa, nikipita huku nakuta kanisa. Ninamshangilia Mungu huyu anayeokoa. Sijui kulikuwa na wachungaji wangapi. Jimbo letu tu leo hii ninapoongea la Mashariki Kaskazini lina wachungaji 180. Si unaona hiyo? Utakosa kitu cha kumshukuru Mungu wakati wa maadhimisho? Ni lazima utakuwa nacho. Mimi nilianza yani ili jimbo letu tu wakati tunaanza kama section lilikuwa na wachungaji 15 tu. Leo hii nakwambia wako 180. Washirika sijui wangapi. Leo hii wako washirika 4600 na wa jimbo letu. Sasa siongelei Dar es Salaam, mara Dar es Salaam ni maelfu, si ndio eh? Nikifikaga pale Ubungo Jose mlipo na ofisi zenu, nikiangalia pale mimi huwa ni ushuhuda wa kumshukuru Mungu, maana ninamkumbuka Mzee Ntekigwa wakati anaanza Ubungo, yaani ilikuwa ni madimbu ya maji pale, mashamba ya mpunga. Leo hii ndio makao makuu yalikoanzia ya Tanzania Assemblies of God. Maadhimisho yanatukumbusha kazi kubwa aliyoifanya Mungu. Na watoto wetu wakiona wanasema kumbe kweli Mungu yuko mtenda makuu na mtenda miujiza. Wanampenda, wanamwamini, wanamheshimu na wanamtumikia. Tuwalete watoto kwenye maadhimisho. Njoo na watoto wako kwenye maadhimisho, usiwaache, ili waje wamsikie Mungu. Nirudie tena, wale watoto 10 tuliopangiwa wa kanisa letu tuhakikishe wamekwenda kwenye maadhimisho ya kitaifa tarehe 14 mwezi wa 7, ili wamjifunze Mungu wetu alivyo, waone jinsi ambavyo tunamtukuza Mungu, tunamtukuza Mungu na kumwadhimisha Mungu. Hawa watoto watajifunza matendo makuu, watajifunza kumcha Mungu, hawatamsahau Mungu, wataliweka tumaini lao kwako. Hebu wewe fikiria, hata wewe mwenyewe tu unaweza ukajiona ulivyotembea na Mungu miaka yote hii. Mungu hajakupungukia. Wengine mlikuwa mjaoa mpaka mmeoa, wengine mlikuwa mjaolewa mmeolewa, wengine mlikuwa mna watoto mmepata watoto, ulikuwa hujamaliza shule umesoma, Mungu amekuchunga, amekupa na kazi. We huna cha kumshukuru Mungu wakati tukiadhimisha maadhimisho haya? Kwa hiyo 85 sisi tunamshukuru Mungu. Tunafahamu jinsi ambavyo kanisa, yani kwenye maadhimisho tutafahamu jinsi ambavyo Mungu ametembea na kanisa letu. Mungu amefanya kazi na kanisa letu. Yaani yako mengi sasa mimi nikianza kuyasema ya kanisa letu.
Yako mengi mno. Kwa katika miaka hii 85 Mungu wetu ametutendea mambo makubwa, mambo makuu ambayo tumeyaona kwa macho yetu. La kwanza ni lile nimesema, kutoka mtu mmoja Podia kule Igale, leo hii kanisa liko Tanzania nzima. Ukienda kijijini, Tanzania Assemblies of God. Ukienda huku, Tanzania Assemblies of God. Huyu ni Mungu mkuu. Huyu ni Mungu mwenye uwezo. Na nimeshawaambia lilianzia Mbeya Igale, likapanda kaskazini, likarudi kati, likaja mashariki, na sasa nchi nzima. Nimeshawaambia idadi ya washirika tulionao, hata wiki iliyopita nilisema tuko 1,900,000, tumeshafika 2,000,000. Nitauliza vizuri baada ya kucompile ripoti ya robo mwaka ya kwanza. Sasa nimeshawaambia kuhusu jimbo letu. Yaani nimetolea mfano tu uone jinsi tulivyoongezeka kwa jimbo letu sisi. Nimewaambia washirika tuko 4632. Wakati tunaanza section yetu, yani hata hapa kujaa ilikuwa ni shida. Halafu sasa hivi tuna majimbo 71 na zaidi ya section 800. Majimbo 71. Wakati ule mimi nakuja Dar es Salaam, sijui jimbo lilikuwaje, ila najua section ya Dar es Salaam ilikuwa inafika mpaka Morogoro. Section. Juzi tulikuwa tunamzika mchungaji mmoja, wakasema alikuwa mwangalizi kutoka Kibamba mpaka Ngerengere kule wanaokujua. Ilikuwa section. Mimi hata sikujuaga. Nikajifunza kumbe hata wanaposoma wasifu wa marehemu aliyemtumikia Mungu kuna kitu cha kujifunza. Nilijifunza wakati napita kwenye jeneza, nilikaa hivi nikamwangalia, nikasema haleluya, mzee nenda tu kapumzike, ulikuwa mwaminifu kwa madogo, nenda sasa kafurahie kwa baba. Najua hata maiti ya mwenye haki inaleta kaushuhuda, Inaleta ushuhuda. Sikuabudu pale, nilikuwa na mshangaa huyu aliyekuwa section Kibamba mpaka Ngerengere kule, mpaka sijui wapi huko ambako sasa hivi sijui ni majimbo. Ndio jimbo la wapi? Ndio jimbo hili la Pwani Magharibi. Ndio ilikuwa section. Ndio jimbo la Pwani Magharibi leo. Lakini alikuwa mwangalizi wa section. Tumemuona Mungu akiwa ametenda makuu. Halafu wakati ule TAG inaingia, tulikuwa hatuna hata chuo cha Biblia. Kilianza pale Itende kama kusoma responses. Ndio maana chuo changu wengine wanakijuaga ni ICI. Kwa sababu ndio ilikuwa kianzio kule. Lakini ilipofika 54 chuo kikaanzishwa cha Biblia cha Itende. Nimewaambia kilikuwa kinachochea. Lakini leo hii tunapoadhimisha miaka 85 tuna vyuo 9 na cha uinjilisti kimoja. We huna la kumshukuru Mungu? Huna la kumshukuru Mungu? Tuna vyuo 9. Halafu tuna vyuo vya kupanda makanisa 71. Ina maana kila jimbo lina chuo cha kupanda makanisa kimoja ambavyo vinazalisha wachungaji. Kwa hiyo wenzio utatuona tukimshukuru Mungu, vikitajwa hivi tunamshangilia Mungu, maana tunajua mwaka 2008 tu kulikuwa vyuo 4 tu, na maana vimeongezeka 5, na kingine tumesha kijenga kizuri pale Kibaha pale. Halafu kila kanda sasa hivi ina redio. Kuna ambazo zimeanza kufanya kazi, kuna ambazo ziko kwenye majaribio, kuna ambazo zinakamilisha ujenzi. Jamani, hatuna cha kumshukuru Mungu. Wakati mimi nakuwa tulikuwa na redio habari maalum, sasa hivi hata sisikii sana. Lakini tunataka redio zetu zimuhubiri Kristo. Ndio maana kila kanda wamepewa redio. Redio yetu sisi ya kanda ya kaskazini mashariki iko Bagamoyo, kanda ya kati iko Morogoro, kanda ya kusini iko Mbeya, zingine iko Geita, nyingine iko Babati, nyingine iko Ruvuma. Kote kanda zote 7 zina Idara tulizozizoea wakati ule kulikuwa hamna hata idara. Sana sana kulikuwa na shule ya Jumapili. Leo hii tuna idara 11 na vitengo 3. Vyote wote wanamtumikia Mungu. Tuna haki ya kumshukuru Mungu. Sikwambii haya kujifurahisha, ninakwambia ili tunaposema miaka 85 umshukuru Mungu mwana MGI, umtukuze Mungu. Bado sasa hatujasema ya MGI. Tukisema na MGI si ndio tunaongeza na kumtukuza Mungu zaidi na zaidi. Na pia tunachomshukuru Mungu, wachungaji wetu walikuwa wakichekwa, wakiacha kazi kama akina Mama Msembe. Tukaambiwa mtakufa maskini, hamna pensheni nyie, mnamwamini Mungu. Lakini Mungu wetu tuliyetembea naye kutoka Igale mpaka leo ametukumbuka wachungaji. Tuna mfuko wa ustawi wa jamii wa wachungaji, pension. Nikistaafu nitakula pension na mimi kama kawaida. Nisimshukuru huyu Mungu ni nini? Maana nilipoacha kazi niliambiwa unaenda kuwa mwalimu utakufa maskini wewe. Is it paying? Maana yake inalipa huo ualimu. Tulikatishwa tamaa. Tuna haki ya kumshukuru Mungu. Idara ziko nyingi. Na pia tuna shule zetu za sekondari za idara. Hata tunaweza tukamshangilia Mungu basi. Wangapi watoto wao wanasoma kwenye sekondari zetu? Joseph huyu kasoma kwenye sekondari ya idara ya wanawake. Simama Joseph wakuone. Ni mambo makuu tunayomshukuru Mungu. Leo ni manager wa SACCOS huyu. Mimi nina mambo mengi ya kumshukuru Mungu. Tuna shule zetu za sekondari. Moja iko hapa ya wanafunzi na maandiko. Za kwetu mbili za WWK ziko Moshi kule. Kuna sasa hivi ya miradi imefunguliwa Mwanza. Kuna CA wapi kule Iringa. Wapi tena Great Nation wako wapi? Arusha, si ndio eh? Na hao waumisheni ya kwao inaitwaje? Missio Dei wako pale Morogoro. Kasfeta wako Tabora. Zote hizo ni sekondari. Zikiisha watoto wetu si wamepona? Na hilo wewe huna la kumshukuru Mungu. Unataka waende kule wazoee kule kule. Si ndio? Ndio shule tulizosomesha watoto wetu. Mi watoto wangu chekechea wamesoma huko na walikuwa na discipline za kule kule. Hawajui kutukana, hawajui kufanya nini. Lakini Mungu ametuinulia shule zetu na sisi tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo miaka 85 tuna haki ya kumshangilia Mungu. Haleluya. We kama huna utatuangalia tu siku ile, si tukitoa makamasi utatuangalia tu. Tukimshukuru Mungu ametutendea mambo makuu mno. Kwa matendo yote haya yanatukumbusha kumtukuza Mungu, kumpenda Mungu, kumtumikia Mungu. Tusimsahau katika maisha yetu. Na hata wewe mwenyewe kama mwanadamu, yani wewe binafsi unaweza ukakaa peke yako siku moja ukaanza kuchimbua maisha yako tangu ulipopata ufahamu mpaka leo hii ulipofika, na kuambia utakuta umejiishia kumwangukia Mungu na kugaragara na kumwambia asante Mungu. Mimi mwenyewe nikimkumbuka Mungu ninamshangaa. Mimi nilikuwa wakufa, niliugua ugonjwa ambao ulikuwa uponyeki, nilipona ponaje sijui. Nilipokuwa mdogo huwa wananisimulia tu. Sasa leo niko hapa na mhubiri Yesu, sina la kumshukuru Mungu. Kukumbuka tangu nimezaliwa kunanisaidia kuendelea kumtukuza Mungu. Unakumbuka jinsi ambavyo ulipita mapito magumu, Bwana akakuvusha. Unamshangilia Mungu, unamuinua Mungu, unamtukuza Mungu. Yaani maisha yako mwenyewe tu ukitembea, bahati mbaya huwa hatukumbuki. Tunaweza tukamshangilia Mungu na kumrudishia Mungu sifa na shukurani. Kwa hiyo sisi tunapojiandaa na maadhimisho ya miaka 85 kama kanisa la MGI, Tujipange kumtukuza Mungu wetu. Tujipange kumuinua Mungu wetu. Tujipange kumwadhimisha mtenda makuu. Tumwambie hakuna Mungu kama wewe. Israeli walikuwa wanaambiwa wasome Torati. Wakishasoma Torati, ina maana kwa nini walikuwa wanasoma mwisho wa mwaka wa 7? Ili kwamba wakumbuke walivyotembea na Mungu miaka 6 na huu wa 7 Bwana amefanya nini kwenye maisha yao, waweze kumcha Mungu. Kumcha Mungu ni kumtukuza Mungu, ni kumuinua Mungu, ni kunena matendo yake makuu, ni kuusema ukuu wake, ni kusema maajabu yake, ni kukiri upendo wake, ni kumuinua Mungu, Mungu anayestahili kuliko miungu yoyote yale. Walikuwa wanaambiwa mkumbuke aliyewafikisha hapa, aliyetenda haya, aliyewatoa Misri ni Mungu mwenye nguvu. Walikuwa wanakumbuka. We kasome Zaburi, utakuta Zaburi waliokuwa wanaadhimisha kutembea na Mungu wao. Wamesoma tangu walivyokombolewa Israeli mpaka walivyoingia Kanaani. Mungu mkuu aliyemtetemesha Rahabu anaambia mioyo yetu imeyeyuka tuliposikia, na Mungu amewapa nchi, nitendeeni tu hisani, mtakapoingia kuichukua nchi mnisaze mimi na ndugu zangu. Haleluya! Unamfahamu huyu Mungu unayemwabudu wewe? Unamuelewa Mungu mkuu huyu? Naomba tusimame. Unamfahamu huyu Mungu ambaye si tumejipanga vizuri? Kanisa linatumia hela, litaalika wageni kuja kushuhudia maadhimisho, kuja kuangalia mambo aliyotutendea Mungu makuu, jinsi Mungu alivyotembea na kanisa letu. Halafu sisi wenyeji hatuelewi, hatuguswi, hatutekenywi ya kwamba tunaenda kumtukuza Mungu mkuu. Mungu atusaidie kuliona hilo. Mungu atusaidie kwamba wakati wa kusherekea, iwe birthday, iwe ndoa, iwe mambo ya kanisa, iwe huduma, unatakiwa kukumbuka yale Mungu aliyotutendea. Mwaka jana tulipokuwa na semina ya watoto kule Dodoma, yule baba alikuwa anasherekea miaka 80 ya huduma, sio ya kuzaliwa. Miaka 80 ya huduma. Alianza kuhubiri akiwa na miaka 7. Mpaka anakuja ana miaka 80 ya huduma. Alikuwa anasherekea. Amekuwa ni mzee, miguu imechoka, amekaa kwenye wheelchair, ndo anahubiri, lakini nguvu inayotoka. Nilimshangaa Mungu, nikamwambia sasa mimi Mungu, mbona uliniacha mpaka nikaokoka na miaka 19? Kwani yule aliokoka na 4, alafu akaanza kuhubiri akiwa na miaka 9? Tulijifunza mambo mengi. Alitusimulia jinsi alivyookoka, jinsi alivyojazwa Roho Mtakatifu, jinsi alivyoenda kupenya kwenye mataifa ambayo hayapenyeki. Yeye aliingia na akasambaza tracts na vipeperushi na maandiko mengine mengi. Tulitiwa moyo na kusherekea kwake. Na we tafuta kitu cha kumshukuru Mungu hata asubuhi ya leo. Angalia tu ulikotoka na wokovu wako. Tuanzie hapo tu. Angalia tu jinsi Mungu alivyokutetea. Kuna siku uliugua mpaka ukataka na kukata roho, Bwana akakuinua. Kuna siku ulikosa kitu, Bwana akakupa. Mtenda mkuu, mtenda miujiza. Kwa hiyo mchana wa leo tunaomba tumshukuru Mungu. Tunaomba tumwadhimishe Mungu. Tunaomba tumuinue Mungu kwa hii miaka 85 aliyotupa kanisa letu. Na mengine tutasherekea siku itakayofika, na wala sio mbali sana, ni tarehe 28 ndugu zangu. Zimebaki sijui siku ngapi tu, chache sana, kama wiki mbili tuweze kusherekea. Kwa jiandae kumshukuru Mungu. Tukipita taifa, tukipita makanisa la mahali pamoja, tutaingia section. Wimbo ni ule ule. Tukitoka hapo tunaingia majimbo na vyuo vya Biblia. Wimbo ni ule ule tu. Hatutaona tu majimbo yetu yakisherekea ya Dar es Salaam kwa sababu ni majimbo maalum yako kwenye maandalizi ya sherehe za kitaifa. Ndio tumepata sisi msamaha huo, hatutasherekea. Lakini majimbo yote yatakuwa yanamtukuza Mungu kwa upana wote wa TAG na majimbo yao na section tutafanya hivyo.
Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wa sherehe. Haleluya. Tunamshangilia Mungu aliyetutendea makuu. Tunamuinua Mungu aliyetembea na baba zetu. Tunamshangilia Mungu tukiwakumbuka maaskofu wetu wakiimba. Tulipokuwa kwenye idara tuliona watoto walinishangaza, wakasimulia habari za Lazaro, wakasema na mambo aliyoyafanya wakati wa Lazaro. Injili ilienda, wakaja wakarudi kwa Mwanisongole, si walifundishwa na nani? Nikawashukuru wale walimu wao, wakamsema Mwanisongole jinsi alivyoiweka taasisi na mifumo vizuri. Wakaja kwa huyu aliyeko, jinsi alivyolifanya kanisa limekwenda kasi kwa mpango mkakati wa kwanza na wa pili na mengineyo mengi. Tulisikia kubarikiwa, tulisikia kumtukuza Mungu. Mchana wa leo, kumbuka tu maisha ya, hata usikumbuke ya kanisa, kumbuka tu maisha yako, jinsi Mungu alivyokutendea. Umshukuru Mungu. Tumemuomba tu Mungu siku zote. Tukumbuke, yani tunapofikiri, tunapokumbuka. Leo sisi tunasherekea maisha yetu sisi binafsi, kila mtu alikotolewa na Mungu, kila mtu kumbuka jinsi ulivyookoka, jinsi Bwana alivyotembea na wewe, jinsi Mungu alivyokuvusha, jinsi Mungu alivyotuacha hata tukawa hai. Hata tukumbuke tu, tumwambie Mungu asante. Hata wakati wa korona, mimi nimebaki, mimi nimesaziwa. Mungu wetu ni Mungu mwema. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakutukuza mchana huu wa leo, tunakuinua mchana huu wa leo, tunakubariki Bwana Yesu, tunalitukuza jina.